Hayo ndiyo matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020-2022 na unaweza ukaona. Habari, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Tech Hunter Global. Katika video hii leo nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kutazama matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020-2022 2023. Na mimi ni Alex Maganga, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Usisite kusubscribe kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama channel hii. Hivyo kuwa nami ukiwa na smartphone yako au kompyuta yako, hakikisha kama ina bando la kutosha ili tuweze kutazama matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2020-2022 2023 kwa urahisi kabisa. Hatua ya kwanza, ukishafungua Chrome yako, ile Google Chrome ambayo huwa unaitumia mara nyingi kuweza kutafuta taarifa mbalimbali katika mtandao wa Google. Hivyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweza sasa kufungua ile search bar ili uweze kutype au kuandika kitu ambacho wewe unakitafuta. Na mimi nitakwenda kukliki hapa ili niweze kuandika kile ninachokitafuta kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020-2022 2023. Na mimi nitaandika neno moja linaloitwa CSEE 2022 results. Baada ya kutaipu CSEE 2022 results, kisha nitakwenda kukliki enter ili niweze kutafuta sasa. Baada ya kufungua sasa, nimekwenda kutafuta kitu kinachoitwa CSEE results 2022, na mimi unaweza ukaona kwamba utafutaji wangu umekuja kama hivi. Hivyo moja kwa moja tunakwenda kufungua website ya kwanza kabisa ambayo imekwenda kujitokeza, yani tovuti ya kwanza kabisa. Link yake ndio hii hapa ambayo imeandikwa CSEE results necta. Hawa ndio wanaitwa NECTA, National Examination Council of Tanzania, Baraza la Mitihani la Tanzania. Haya, mimi nakwenda sasa kukliki hapa ili tuweze kuyaona hayo matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020-2022 2023. Baada ya kufungua sasa, hapa tupo kwenye website au tovuti ya Baraza la Mitihani la Taifa Tanzania, NECTA. Ndivyo unavyoweza kwenda kuona hapa The National Examinations Council of Tanzania, na nembo yao hii hapa, na hii ni nembo ya taifa. Na hapa tunakwenda sasa kutazama hayo matokeo. Kinachofuata, wewe nenda hapa chini, unaweza ukaona mwaka 2020-2022, na chini yake unaweza ukaona linki hapa. Ukileta kasa yako hapa, hii linki inabadilika, inaleta rangi nyingine. Tuende tukakliki linki hii ili tuweze kutazama matokeo yetu. Hayo ndiyo matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020-2022, na unaweza ukaona hapa shule zote zimekusanyika hapa. Shule ni nyingi sana, na wewe tu sasa utakwenda kutafuta. Kuna shule na pia kuna vituo vya wale ambao wanafanya mitihani kama private. Sasa kitu cha msingi hapa, ili kuokoa muda, maana shule ni nyingi kweli kweli. Ili kuokoa muda hapa, unaweza ukaja hapa juu, alafu una kliki tu alfabeti ambayo inakwenda kuwakilisha shule yako. Yani kwa maana kama shule yako imeanza na alfabeti I, basi utakwenda kukliki I na zitakwenda kuja shule zote ambazo zimeanza na hilo neno I au alfabeti I. Mpaka hapo tumekwenda kufikia sehemu nzuri ya kuweza kuyapata matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2020-2022 2023. Na kama wewe ni ndo mara yako ya kwanza kutazama channel ya Tech Hunter Global, basi usisite kugonga button hapo nyekundu hapo chini ili Kuweza kusubscribe pamoja na kulike. Usiache kulike bana, hebu like hapo chini pamoja na kugonga comment, niambie wewe ni wa mkoa gani, ili niweze kukutumia link ya matokeo ya mwaka 2022 ya kidato cha nne. Hii itakuwa ni rahisi sana kwako wewe ambaye unatamani kuyajua matokeo ya kwako, ya ndugu yako, ya mdogo wako au rafiki au mtu yeyote yule ungependa kuyafahamu. Na mimi ni Alex Maganga. Asante sana kwa kuwa nami katika chaneli hii, hivyo usisite kunitafuta kwa namba zangu za simu ambazo nimeziweka hapo chini kwenye description kama una changamoto yoyote ya kuweza kuyapata matokeo hayo ya kidato cha nne ya mwaka 2022 2023. Bye.